Shalom, shalom mtu wa Mungu. Shalom, nakupenda na kukaribisha tena. Karibu tuweze kumtafakari Mungu na kumwomba Mungu wetu, maana hii ni saa ya wakati na majira ya Mungu kututendea mambo makubwa kwa upendo wake na kwa wema wake. Tulikuwa tunazungumza wakati ule uliopita na majira yaliyopita, kama ulikuwa unanifuatilia kwenye somo letu linalosema utandawazi. Tulikuwa tunashughulika kidogo na kuzungumza, sio kwa undani hivyo, lakini tunajaribu kufunguana macho na masikio katika nyakati hizi za siku za mwisho. Tukawa tunazungumza kwa habari ya wanaume kwa wanaume kulala pamoja kama mume na mke. Maandiko yamekataa, na hili ni jambo ambalo sasa linautesa ulimwengu na linasababisha madhara makubwa sana. Tutakuja kuona labda huko mbele ya safari, Mungu akitupa nafasi, kwamba madhara gani yanapatikana baada ya dhambi ya ushoga kukamata mahali, madhara gani. Lakini mengine nimeyataja ni pamoja na mbingu kufungwa, anga kufungwa, kuchafuka, kukosekana kwa mvua, mvua zikija ni za mawe na vitu kama hivyo. Lakini tulisoma katika waraka wa Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 7 kwamba vile Sodoma na Gomora ambavyo vilikuwa zimeachwa ama zimeangamizwa au zimeteketezwa, anasema hayo ni kwa sababu ya kutufundisha, kutuonyesha kwamba watu wanaofanya uasherati, wanaofanya ngono ya pamoja, hayo yamewekwa kuwa mafumbo na mafunzo kwa watu wa namna hiyo, kwamba mwisho wake ni mbaya sana. Mungu ametukataza, amesema tuwe mbali na uchafu, tuwe mbali na uchafu. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 Mungu ametuambia tuwe mbali na uchafu. Kwa kama watu wa Mungu, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari ule wa 14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana shirika gani? Mstari wa 15, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Hii Beliari ni miungu. Au yeye aaminie na ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Maana sisi tu hekalu la Mungu, sisi tu hekalu la Mungu, sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao nao na kati yao nitatembea, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu. Makalio kule kuna uchafu, kuna uchafu, kuna unajisi, lakini watu wanagusa huko, watu wanafanya huko. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Fikiria mtu wa Mungu, kama Mungu ndio baba yako. Fikiria kama Mungu ndio baba yako, halafu akuone unafanya hayo machafu, halafu akuone unatenda hayo machafu. Otherwise umemkataa Mungu. Kama umemkataa Mungu asiwe baba yako, sawa, na yeye atakukataa, na yeye atakukataa. Kwa usitegemee kuingia mbinguni wakati umemkataa. Kwa anatueleza haya mambo kwa uzuri kabisa, kwa wema kabisa. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Msifungiwe. Ukienda Waefeso sura ya 5 ule mstari Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 11, samahani, Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 11 ametuambia msifungiwe nira, msifungiwe nira. Beliari maana yake ni ufisadi, uchafu. Uchafu, uchafu, ufisadi, ushetani. Sasa anasema tusifungiwe nira na ushetani. Hebu tuangalie Waefeso sura ya 5 mstari wa 11. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 11. Biblia inasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Usishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali uyakemee. Mungu anasema tuyakemee matendo ya giza, tuyakemee. Kwa niko hapa kukemea kila tendo la giza, niko hapa kukemea kila tendo la giza kwa mujibu wa neno la Mungu ambavyo limetuagiza tuyakemee matendo ya nini? Ya giza. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Matendo ya giza tuyakemee. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari ule, nimesema Injili ya Yohana. Injili ya Yohana, Mungu atusaidie. Injili ya Yohana sura ya 16, 16 mstari wa 8. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Tuyakemee matendo ya giza, matendo ya giza. 16 anasema, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Roho Mtakatifu yuko kazini kuhakikishia kwamba anaye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Yaani Roho Mtakatifu atakwambia madhara ya dhambi na faida ya haki na hukumu zake, atakwambia. Roho Mtakatifu atakwambia. Mstari wa 9 anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba na wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Shetani amekwisha hukumiwa. Shetani ameshahukumiwa, lakini watu hawataki. Watu wanataka kufanya haya mabaya, watu wanakumbatia. Sema Roho Mtakatifu yuko kwa kila mtu, yuko kwa kila mwanadamu, yuko anamwambia unachofanya ni dhambi. Na ndio maana baada ya kufanya, hata anayefanya ushoga, anayefanya kulawiti, anayefanya hayo, anapomaliza, kuna wakati anakaa anasikia maumivu, anasikia moyo wake hauna amani, na ndio maana atakunywa mapombe, ndio maana atavuta bangi, ni kama kujifariji. Lakini pombe ikikata, tabu iko pale pale. Bangi ikikata, tabu iko pale pale. Wengine wanatumia madawa ya kulevya, wanatumia cocaine, wanatumia heroin. Hawa wote wanatafuta namna ya kujifariji, wanatafuta namna ya kutuliza akili, lakini akili haitulizwi na kuvuta madawa ya kulevya. Akili haitulizwi na kuvuta bangi na kunywa pombe. Akili inatulizwa na kuacha dhambi na kumwingiza Yesu akae ndani. Roho Mtakatifu akikaa, yeye ndio toshelevu la moyo. Moyo wa mwanadamu haujitoshelezi kwa kunywa pombe, haujitoshelezi kwa kulewa, haujitoshelezi kwa kufanya uzinzi, haujitoshelezi kwa kufanya ukahaba, haujitoshelezi kwa kuwa na magari, kwa kuwa na majumba, kwa kuwa na mapesa. Hautatosheka. Moyo wa mwanadamu unatoshelezwa kwa kuwa na Roho Mtakatifu ndani, unafanywa kuwa na ukiasi. Anayefanya kuwa na ukiasi ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Yeye atakwambia kwa habari ya hukumu, yeye atakusemesha kwa habari ya hukumu. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 24. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 24. Wakorinto wa kwanza 14:24. Atakueleza, atakwambia, anasema hivi: lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Maanake Roho Mtakatifu akiruhusiwa ndiye atakayefanya watu waanguke chini, wasujudu, waseme ee Mungu nimekosa. Maana kuna kitu kinamwambia, kuna vitu vinasema. Na mimi naomba sana Roho Mtakatifu katika somo hili aseme na watu, azungumze na watu, awaambie watu kweli, awafunulie watu kweli katika jina la Yesu Kristo. Maana dunia inakoelekea ni kubaya, dunia inakoelekea ni kubaya. Ndio maana Biblia inatuambia sasa, usipende dunia, usipende dunia. Anaposema usipende dunia, hazungumzii tu ile jiografia, amini sayari. Hazungumzii sayari, anazungumzia usipende shetani, usipende vitu vyake. Waraka wa kwanza wa Yohana Sura ile ya pili ule mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15. Mungu anasema usiipende dunia. Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Atakaye kuambia dunia ina matatizo ni Roho Mtakatifu. Atakaye kuonyesha dunia haina maana ni Roho Mtakatifu. Usiipende dunia wala mambo yake. Ule mstari wa 16 anasema maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Yule anayefanya mapenzi ya Mungu, yule anayeambiwa acha, acha, acha ushoga akaacha, yule anayeambiwa acha kunywa pombe akaacha, acha kuvuta bangi akaacha, acha kudanganya akaacha, acha kuzini akaacha, acha kusengenya akaacha, acha kuiba akaacha, yule anayeambiwa na huwezi kuacha kwa nguvu zako, utaacha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio neema hiyo, utaacha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuokoka ni fahari, kuokoka ni faida, maana unawezeshwa, unasaidiwa, unatiwa nguvu, unapakwa mafuta. Roho Mtakatifu anakuwa juu yako, anakusaidia kuacha dhambi, anakusaidia kuacha maovu, anakusaidia kuacha uharibifu. Roho Mtakatifu anakusaidia. Mpendwa wangu, ndugu yangu katika Kristo Yesu, haya maandiko, kuipenda, usipende dunia, usipende dunia. Mstari wa ngapi? Wa 20, Methali 27 mstari wa 20. Sikiliza maneno ya Mungu haya, mtu wa Mungu. Usipende dunia. Hii dunia imeshachoka, hii dunia imeelemewa mpendwa. Kitabu cha Methali sura ile ya 27 mstari wa 20. Methali 27 mstari wa 20. Natamani usome maandiko haya 27:20. Mtu wa Mungu uelewe. Anasema hivi: kuzimu na uharibifu havishibi. Oh my God. Wala macho ya wanadamu hayashibi. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa havishibi, kuzimu huwa haishibi na macho ya wanadamu hayashibi. Rudia hayo maandiko usome. Miongoni mwa vitu visivyoshiba, kuzimu huwa haitosheki, inataka tu watu waende, watu waingie, watu wadumbukie. Kuzimu na uharibifu havishibi, wala macho ya wanadamu hayashibi. Karibu ni kwa fedha, karibu ni kwa fedha na tanuru kwa adhabu. Na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Mtu anajaribiwa kwa sifa zake. Hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Yaani kuna vitu huku duniani anatuambia kuzimu huwa haishibi na macho huwa hayashibi. Macho huwa yanatazama tu. Nilikuwa nawaambia watu kwenye semina kwamba hivi kinachomfanya mwanamme anahangaika labda na mwanamke mwenye umbo kubwa, nikawauliza hivi, tutafakari tu kwa hali ya kawaida, huyu anayehangaika na umbo anaenda kufanya kwenye hilo umbo? Hawezi kwenda kufanya kwenye hilo umbo, atatafuta pale pale ambako Mungu alipokusudia ataenda. Lakini kinachomvutia huku nje sio ile sehemu ya siri. Kinachomvutia nje ni ile umbo, maana shetani ametengeneza umbo lile liwavutie watu. Macho hayashibi. Unaweza ukatazama mwanamke sasa hivi bado ukatamani kutazama, ukatazama mwingine, ukatazama, macho hayashibi. Na ndio maana unahitaji kuyaombea macho yako yakombolewe, maana yako macho ya uzinzi, yako macho ya uzinzi, iko midomo ya malaya inabembeleza. Ndivyo Biblia inavyosema. Mtu wa Mungu, unataka kufanikiwa, unataka kuinuliwa, kuzimu haishibi, kuzimu haitosheki, kuzimu haitosheki.
Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 16. Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 16. Kama kuzimu haishibi, maana yake inataka watu. Ndio maana wanadanganya, ndio maana wanatengeneza watu wafanye huo uharibifu, wafanye hayo maovu. Waraka wa Yakobo sura ya 4 ule mstari nimesema mstari ule wa 16, mstari wa 16 nasema, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Mnajisifu, unakuta ni kijana amebadilika, amekuwa mwanamke, anatembea, anadengua, analinga, ni unajisifu bure tu. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Anayejua kwamba hiki ninachofanya ni makosa makubwa, ni machukizo mbele za Baba. Nina Baba, Mungu amesema pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Wewe hukuumbwa uwe giza, wewe uliumbwa uwe nuru. Yesu amekuja kuliondoa giza, wewe unalirudisha giza. Yesu amekuja kuondoa dhambi, wewe unarudisha dhambi. Wewe unayejua kwamba hiki ninachofanya siyo kitu kizuri, hicho ni dhambi. Na watenda dhambi wanaenda motoni. Watenda dhambi ni wa Ibilisi. Ibilisi ni wa motoni. Ndio maana sasa hivi watu wanadanganywa. Nilisema wakati fulani kwamba leo watu mpaka wanadanganywa kuhubiriwa. Mtu kabeba limtungi la kumwagilia dawa kwenye mashamba kule kwetu Mbeya kule, Kule kwetu Mbeya kule unamwagilia na nini karafuu zile, unamwagilia. Sasa leo watu wanamwagiliwa upako, watu wanamwagiliwa, ni kama unaosha ng'ombe. Yaani wanadamu wanadanganywa, wanatafuta mteremko. Wacha nikwambie ukweli katika jina la Yesu, kwa mambo ya mafanikio hakuna mteremko. Piga kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii. Kwenda mbinguni hakuna mteremko, kuna kujikana, kuna kuikataa dunia. Ndio maana nasema usiipende dunia, usipende dunia, usipende ushoga, usipende ulawiti, usipende ukahaba, usipende uzinzi, usipende uasherati, usipende hayo yote. Ni machafu mbele za Baba, ni machukizo mbele za Baba, ni najisi mbele za Baba, ni laana mbele za Baba, ni mikosi mbele za Baba. Unajitengenezea laana, unajitengenezea mikosi. Mtu wa Mungu, mimi nakupenda, ndio maana nimekuja nikwambie hii habari njema ya uzima milele. Usipende dunia. Tumesoma hiyo waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Ule mstari wa 15 na mstari wa 16. Usipende dunia, usipende dunia. Tumesoma Mithali 26, amini 27 mstari wa 20. Biblia inasema kuna vitu visivyoshiba, kuzimu haishibi, macho hayashibi. Kuna tamaa, ulimwengu umejaa tamaa. Usipende dunia na vilivyomo, usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Usipende. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani ukishapenda dunia, kumpenda Mungu hakuko kabisa ndani, hakuko. Na upendo unaanzia ndani. Upendo ni kumtii Mungu, upendo ni kumwamini Mungu, upendo ni kumsikiliza Mungu, upendo ni kufanya ulichoambiwa na Mungu. Mungu amesema fanya hivi, unafanya. Mungu amesema mpende adui yako. Leo kuna maombezi mengi, unaambiwa tunaua adui zetu. Tunachoweza kukifarakanisha na mwanadamu ni mapepo. Hao ndio maadui wa kudumu. Mashetani, hao ndio maadui wa kudumu. Majini, hao ndio maadui wa kudumu. Uchawi, lakini mchawi ni mtu anatakiwa aokolewe katika Agano Jipya. Shoga anatakiwa aokolewe, malaya anatakiwa aokolewe, mzinzi anatakiwa aokolewe. Anaokolewa kwa kuhubiriwa injili ya kweli kwamba dhambi ni mbaya, dhambi ya uchawi, dhambi ya ulozi. Wako wengine wanasema tunapiga wachawi, wakati mwenyewe ana kiburi. Kasome kitabu cha Samueli wa kwanza. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza pamoja nami. Kwa nini naenda huko mtu? Kuna mtu anatakiwa kuponywa hapa kwa jina la Yesu. Mungu anamponya mtu wa jioni ya leo, mchana wa leo. Mungu anamponya majira yote. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza uone kuna watu ambao wanafikiri tu wao ni dhambi ya namna hiyo. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 15, Samueli wa kwanza sura ya 15, Tuanzie ule mstari wa 22. Anasema naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kusikia Mungu anachokwambia, Mungu anachosema, ukitii. Ndio maana Isaya nabii amesema mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Ile Isaya 1 mstari wa 19, mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Huhitaji vitu vingine kutabiriwa, unahitaji kufata neno la Mungu linavyosema. Huhitaji mtu akutabiria agano jipya hili. Hili agano jipya huhitaji kutabiriwa. Roho Mtakatifu atakufundisha, Roho Mtakatifu atakwambia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 anasema mafuta yaliyo ndani yenu yanawafundisha. Hamtahitaji mtu wa kukwambia. Mafuta yanakwambia hii ni dhambi. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakwambia hii ni dhambi, hili ni kosa, acha mwanangu hiki, acha uovu huu. Sasa hapa anasema kutii ni bora kuliko dhabihu, kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa kuwa kuasi ni dhambi. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Jamani wapendwa, Sauli hakwenda kuzini. Sauli hakufanya ushoga. Sauli hakufanya kosa. Alienda, aliambiwa. Ukisoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya 15, ukisoma yote, Sauli aliambiwa aende akaangamize Waamaleki wote, akaambiwa pige na wanyama na kila kitu. Sauli alikwenda akafanya vita na Waamaleki, akapiga Waamaleki. Alipofika kwenye vitu vinono, Sauli akakusanya, akamwacha mfalme Agagi, akarudi naye mjini. Mungu akamtuma nabii Samueli, akamwambia nenda akamwambie Sauli alichokifanya kimenichukiza. Nabii Samueli alipofika kwa Sauli akamuuliza, Bwana, vipi vita? Akasema vita vimeenda vizuri, tumeangamiza kila kitu, tumeharibu kila kitu. Samueli anamwambia Bwana, kweli? Asema kweli kabisa, nabii wa Bwana, kweli kabisa, mtu wa Mungu. Na kama anavyosema kuna watu hata sasa hivi wakiwa na watumishi wa Mungu na wengine hata wakiwa na waumini wanajitahidi sana kuwa watakatifu. Wakiachana namna hii ni mbwa mwitu. Ukiwapa mgongo tu namna hii ni mbwa mwitu kabisa. Hawana huruma na kondoo, hawana huruma na waumini, hawana huruma na wachungaji. Ni watu wanararuana. Sauli anaulizwa, ni kweli? Alisema ni kweli kabisa. Yaani mbele za mtumishi wa Mungu anajifaragutua faragatua namna hii, aonekane yuko smart. Mbele za mtumishi wa Mungu anataka kusema ni mtu wa maana. Watu hawa hata makanisani hata leo wapo, wanakuwa makanisani wanaonekana ni watu wa maana, wamevaa na suti, wamependeza, lakini mioyo yao haijavaa suti. Ni sawa sana na mende. Umeshawahi kumwona mende? Mchunguze mende mwanangu, mchunguze mende, mtu wa Mungu. Mende analo koti, mende ana koti lakini hana suruali. Mende ana koti lakini hana suruali, wala hana singlet, hajavaa. Ndio maana mende huwa hataki kuanguka chali, maana akianguka chali anakuwa uchi, lakini akianguka hivi analo koti amevaa. Wakristo wengi wana koti lakini hawana suruali, wana koti lakini hawana nguo ya ndani, hawajavaa kitu ndani, hawana neno la Mungu ndani, hawana mafuta ya Mungu wao kama wao, hawawezi kusimama wao kama wao. Ndio maana wanadanganywa, ndio maana wanafanyiwa vituko. Wana vazi la mende lakini ndani wako uchi. Sauli anaulizwa, umeua? Akasema yes. Samueli akamwambia, ndugu, kuna mifugo imelia, kuna ng'ombe. Kwa hiyo aliongopa kwanza. Kwa hiyo Sauli akaulizwa, akasema uongo, akasema nimeangamiza wote. Halafu Samueli akamwambia, sauti ya wanyama imesikika, sauti ya wanyama, sauti ya wanyama. Haleluya. Ukienda mstari wa 16, ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja Nami nitakuambia neno alioniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza. No, sorry. Hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, ndio anavyosema. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Akawamwagia tena watu dhambi, kwamba waliofanya hivyo sio yeye, ni watu. Lakini ukienda mstari wa 12 anaeleza alichokuwa amefanya. Ukienda mstari wa 10 sema, Mungu anasema ndipo neno la Bwana likanijia kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asini.